Halo ndugu mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Naamini kinakupata salama hapo nyumbani ulipo. Tutaanza kwa kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya kupitia kipindi hiki. Kinapokuja kwako leo, kama vile kimekuwa majibu kwa wengi, ndivyo kitakavyokuwa kwako leo katika jina la Yesu. Tuanze kwa kuomba. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya watazamaji wetu popote wanaponitazama siku ya leo. Ninakushukuru kwa vipindi vilivyopita, kwa mambo makubwa ambayo Yesu wewe peke yako umekuwa ukiyafanya. Ninakushukuru kwa upako wa Roho Mtakatifu kwa kuwaponya na kuwafungua watu wako, na zaidi kuwaokoa kutoka dhambini. Ninakushukuru maana umefungua wengi na tunakupa sifa na utukufu. Asante maana leo unakwenda kufungua, leo unakwenda kuokoa, leo unakwenda kuponya na kubariki katika jina la Yesu. Amen. Halo ndugu mtazamaji, nianze tena kwa kuleta mrejesho wa mambo makubwa ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia kipindi hiki cha Redeemers Hour. Ushuhuda wa kwanza ni kuyeyushwa kwa uvimbe kupitia maombi ya Jumamosi iliyopita. Huyu dada anasema alienda kupima akagundulika na uvimbe kwenye kizazi. Na baada ya kupokea maombi Jumamosi kupitia TV, kipindi hiki cha Redeemers Hour, ameenda kupima tena na amedhibitishiwa kwa madaktari ya kwamba uvimbe umetoweka, yuko huru. Sijui una tatizo gani? Labda ninavyoongea sasa hivi una fibroid. Ninaona Yesu aliyemponya huyu dada akikuweka huru leo katika jina la Yesu. Yanatendeka. Ushuhuda wa pili ni mponyaji tena. Dada alikuwa na tatizo, alikuwa na ujauzito, na anasema nilikuwa natokwa na damu huku nikiwa mjamzito. Anasema nilienda hospitalini nikaambiwa kondo la nyuma limeshuka chini. Kaambiwa kondo la nyuma limeshuka chini. Naamini kina mama mnaelewa hilo. Baada ya maombi Jumamosi, anasema Mungu amefanya muujiza na sasa kila kitu kimerudi normal. Mungu anatenda miujiza. Alikuwa na bleed na huko ana ujauzito. Tumbo lake, mimba yake inahatarishwa kutoka. Lakini ghafla kwa maombi ya Jumamosi kila kitu kimerudi normal. Ameenda na mcheck, kila kitu kimerudi normal. Mungu bado anatenda miujiza. Anatenda kwako leo katika jina la Yesu. Shuhuda mwingine huyu ameshuhudia kwamba alikuwa kila udongo. Alituma ushuhuda wake tarehe 9 mwezi wa pili. Akasema nina shida ya kula udongo, na nikamjibu nikasema pokea ukombozi katika jina la Yesu. Tarehe 17 akasema shalom, jina la Bwana liinuliwe. Ninamshukuru Mungu uliponitamkia ukombozi, sijala tena udongo. Leo ni siku ya 8. Ni siku ya 8. Buka alituma maombi yake tarehe 9 mwezi wa pili. Leo ni siku ya 8, hajala udongo. Labda unanisikiliza leo, shetani anakulisha hivi vitu, anakulisha mkaa, anakulisha mchele mbichi, anakulisha makaratasi, anakulisha vitu visivyo vya kawaida. Ninatabiri huyu aliyemkomboa huyu Yesu anakomboa nawe katika jina la Yesu. Ushuhuda wa mwisho ni huyu mtoto ambaye mama yake anashuhudia kwa furaha ameacha pombe. Alituma maombi yake tumwombee kijana huyu tarehe 12 mwezi wa kwanza, akituma ya kwamba aombee mtoto wake aliyekuwa anateseka kwa tatizo la pombe. Tarehe 26 mwezi wa kwanza, huyu mama anasema Mungu alimtembelea tarehe 26 mwezi wa kwanza, na huyu mtoto ghafla akaacha pombe na mpaka leo hajaonja pombe. Yesu amemweka huru. Ninakuombea ndugu mtazamaji, wewe ambaye umeteseka na addiction, hautaki kitu lakini kinakusumbua, ninaona Yesu akikuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyetenda kwa hawa anarudia katika maisha yako na zaidi kwa jina la Yesu. Na usiku ya leo ndugu mtazamaji, nitakuwa nikisema neno ambalo Bwana amenipa baada ya kusoma message nyingi zetu, na nikavuviwa leo nikaweza kushiriki nasi kushinda vita kinyume cha roho ya chuma ulete. Kushinda vita kinyume cha roho ya chuma ulete.
Nitaanza kwa kusoma neno katika Isaya 49 ule mstari wa 4 kwenye tafsiri ya habari njema. Neno linasema, lakini mimi nafikiri nimeshughulika bure, nimetumia nguvu zangu bure kabisa. Hata hivyo Mwenyezi Mungu atanipa haki yangu, tuzo la kazi yangu liko kwa Mungu. Sikiliza ndugu mtazamaji, anasema nimeshughulika bure, nimetumia nguvu zangu bure kabisa. Na akamaliza kusema hata hivyo Mwenyezi Mungu atanipa haki yangu, tuzo la kazi yangu liko kwa Bwana. Kumbuka anazungumzia kushinda vita kinyume na roho ya chuma ulete. Ni furaha ya kila mmoja wetu kwamba kila unachokifanya ukaishie kufurahia matunda ya kile unachokifanya. Nao nimekuwa nikipokea shuhuda nyingi ama maombi mengi ya watu ambao wanafanya kazi kwa bidii lakini hawaoni matokeo. Wanaanza biashara inakufia njiani. Wanataabika toka mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi mshahara wanaopata wanalipia madeni. Adui ametesa watu wengi. Na leo Mungu amenipa neno hili kwa ajili ya ukombozi wako. Wewe ambao umeteswa na roho hii inaitwa chuma ulete. Anasema nimeshughulika lakini shughuli zangu zimekuwa bure. Anasema nimetumia nguvu zangu bure kabisa. Naamini kuna mtu ambaye hali yake inafanana kama hili ambalo nimesoma. Katika Isaya 65 mstari wa 22 na 23, ni mapenzi ya Bwana ya kwamba tufurahie matunda ya kazi ya mikono yetu. Kuna watu ambao wanataabika lakini taabu zao hazionekani katika maisha yao. Wanafanya kazi kama tembo lakini wanakula kama sisimizi. Adui anatafuna kazi zao. Kuna roho inasema nenda uchume nami nile. Nimekuja kutangaza leo, wewe ambaye shetani anakutumikisha, anakula mali zako, ninatangaza leo kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Isaya 65 mstari wa 22 anasema hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Anasema hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Watafurahia kazi ya mikono yao. Nimekuja kutangazia mtu leo ya kwamba kuanzia leo unaenda kufurahia kazi ya mikono yako. Chuma ulete hata kula kazi yako tena katika jina la Yesu. Mstari wa 23 anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Anatuambia Bwana hawatajitaabisha kwa kazi bure. Sio mapenzi ya Mungu uchume na shetani ale kile ulichochumia. Nisikilize ndugu mtazamaji, ni laana kuchuma na bila kufurahia kazi yako. Kulingana na Mungu anasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu. Unazaa ufurahie, lakini baada ya wewe kuzaa unaendelea katika taabu. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Nisikilize ndugu mtazamaji, ni laana wewe kutaabika na huku unaona taabu. Wewe kushughulika unavyoshughulika, unaamka asubuhi, unalala umechelewa, lakini mwisho wa siku, mwisho wa mwezi haufurahii matunda ya taabu zako. Nisikilize, Mungu hapendi hayo. Mungu anataka kugeuza maisha yako, na naamini ndio sababu amenituma kwako leo. Unapopokea hili neno, ninaona kila roho inayotafuna mali yako, Roho Mtakatifu anakwenda mpaka kwenye biashara yako, hiyo roho inaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo. Ni laana kuwekeza na usifurahie kile ulichowekeza. Na unisikilize, katika maisha tuna malango mawili. Malango katika uchumi wako, kuna malango ya kuingiza, Kiingereza wanasema income, and then kuna malango ya kutoa ambayo kwa Kiingereza wanasema expenditure. Na haya malango ya kuingiza na kutoa, haya malango yasipodhibitiwa na Mungu, adui akishika moja wa lango utatabika na hautafurahia. Kuna roho inaitwa chuma and then ulete nile. Kuna watu ambao adui anawatumikisha usiku na mchana, wao wanachuma na shetani anasubiri kula. Kila unachotaabikia, kuna watu nasikiliza, nasikia kabisa katika moyo wangu, nimekuwa nikisoma message za wengi wanataabika toka mwanzo wa mwezi, mwisho wa mwezi hawafurahii chochote walichoingiza, wanalipa yote kwenye madeni. Nimekuja kutangaza hilo tatizo likome leo kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. Hiyo ni laana, ndugu mtazamaji, ni laana kuwekeza na usifaidi. Ni laana kuwekeza na usifaidi kile ulichokiwekeza. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 38, ule mstari wa 38, maandiko anasema hivi, anasema mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Mstari wa 39 anasema utapanda zabibu na kutengeneza, wala hutakunywa divai yake wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Ninaongea kuhusu hizi roho za chuma ulete zinavyofanya kazi. Zinakusubiri uwekeze na kisha kazi yao ni kutafuna. Na zinatafuna kwa njia nyingi. Na angalia watu wengi walio katika madeni. Hii roho ya madeni inasababishwa na adui kukamata moja haya malango, aidha malango ya kuingiza au malango ya kutoa. Unaweza kuruhusu, adui anaweza kuruhusu ukawa na income, lakini akashika lile lango la expenditure, kwamba income inapoingia adui analeta expenditure, na hiyo expenditure ni kwa ajili ya kutafuna na kufanya kazi yako kuwa bure. Katika Hagai 1:6 anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Anasema mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Unasikia mtu anasema nimepata hela lakini sijui nimefanyia nini. Umepata mtaji, umekopa milioni, umeanza biashara, lakini hata ukiangalia zile hela zimeenda wapi? Umepata hela ukaweka katika mfuko uliotoboka toboka. Kuna kitu kinaitwa roho ya chuma ulete. Kazi yake inasubiri ukusanye na kisha ile kutoka kwenye mikono yako. Naomba leo mikono yako ikafunguliwe katika jina la Yesu. Na unisikilize mtu wa Mungu. Ninapozungumza moja ya sababu kwa nini roho hii ya chuma ulete inaharibu maisha ya watu, inafanya kazi ya wengi kuwa bure, ni kwa sababu ya kutokujali sehemu ya Mungu katika kile anachokupa Bwana. Na haijalishi mshahara unaopata, faida unayopata, kila unachopewa wewe na Mungu, aidha ni mshahara umepewa au faida umepata, Mungu anaweka sehemu yake. Kwa nini? Kila kitu hapa duniani, kama vile Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema, Zaburi 24 ule mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaamo ndani yake ni mali ya Bwana. Na kwa kuwa ni mali ya Bwana, sisi ni mawakili tu wa Bwana, tumemsimamia mali ya Bwana. Na kama wasimamizi wa mali ya Bwana, anatarajia tumuhusishe katika mambo yetu. Na ni namna gani Mungu ameweka utaratibu gani wa sisi kumuhusisha ili alinde kila alichoweka mikononi mwetu? Mungu ameweka njia au teknolojia ya kiroho inaitwa zaka. Labda ni mara yako ya kwanza kusikia neno hili, ama umekuwa ukilisikia kwa uchungaji wako. Ninakuambia hivi ndugu mtazamaji, zaka ni njia ya Mungu aliyoitengeneza kwa ajili ya kuendelea kutubariki, kwa ajili ya yeye kuhusika katika kile tunachokifanya. Tusipojua namna ya kumrudishia sehemu ya Mungu Mungu, then adui atapata nafasi ya kuharibu chochote tunachokifanya, ndio upate mshahara uweke kwenye mfuko uliotoboka toboka. Maandiko yanasema katika Walawi 27:30, anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, anasema ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Kitu kikitwa kitakatifu, Mungu amekitenga kwa ajili ya kusudi lake. Na you see, maandiko yanaposema tulete zaka, sio kwa sababu Mungu ana uhitaji, ni kwa sababu Mungu anatafuta njia ya kukuhusisha katika kila anachokifanya. Kuna watu ninavyoongea, Mungu anataka kukufanya bilionea ili usaidie mataifa, ili uwezeshe kazi yake. Na kumbuka, anaposema kuhusu zaka, anaongea kuhusu masuala ya ufalme wake. Ukisoma katika Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10, anasema leteni zaka. Zaka ni nini? Sehemu ya 10 ya kila ambacho Mungu anaweka mkononi mwako ni zaka. Sehemu ya 10 ni takatifu. Anasema leteni zaka ghalani. Ghalani ni nyumbani mwa Bwana, ili kiwemo chakula katika nyumba yake. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. So anaposema leta zaka, anataka umpe sababu ya yeye kuachilia baraka, kuachilia baraka. Kinacholinda biashara yako isiharibiwe na chuma ulete ni baraka za Bwana, inayofanya mlango wako wa income usilemewe na mlango wa expenditure ni baraka za Bwana. Baraka za Bwana zinahakikisha kwamba income yako haiwezi kuwa ndogo kuliko expenditure. Inadhibitiwa na baraka za Bwana, na kitu kinachofanya inaitwa zaka. Ndogo ilivyo ndio inayolinda kazi ya mikono yetu. Anasema ukitoa zaka, ameahidi baraka na ameahidi kitu kikubwa zaidi. Ameahidi mstari wa 11, hivi ndivyo roho ya chuma ulete inaondoka na kuharibiwa katika maisha yetu. Anasema nami, huyu sio mchungaji, Mungu mwenyewe anasema yeye mwenyewe atamkemea yeye alaye. Chuma ulete haikemewi kwa maombi. Chuma ulete haijalishi mafuta unayotumia, haijalishi maombi uliyoombewa. Chuma ulete inakemewa na Mungu mwenyewe kwa sababu umeheshimu sehemu yake, sehemu ya zaka. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati katika mashamba, asemayo Bwana wa majeshi. Mtu anakuahidi kitu and then inapokaribia muda anabadilisha mawazo, mizabibu yako inapukutisha. Zaka inalinda vitu vingi. Zaka ndio mtu wa katikati katika bustani ya Eden uliopewa hiyo kazi, hiyo biashara, hiyo kampuni. Zaka ni mtu wa katikati. Uogope kugusa sehemu ya Mungu, na kile kinachobaki, ile 10 ndio inalinda 90. Ile sehemu ya 10 ndio inalinda 90. Jaribu kuanzia leo, utaona mambo ya ajabu katika maisha yako. Kutokulipa zaka ndio sababu chanzo kikubwa cha watu kuingia katika madeni. Na unisikilize, vile ilivyo ndogo sehemu hii ya 10 ilivyo ndogo ndio inayolinda ile 90 inayobaki. Kama unataka hiyo 90 ifanye kitu cha maana, ni lazima uikatie bima, na bima ni zaka. Nao anasema atakemea alaye. Angalia vitu vinavyoharibu mali zetu. Magonjwa. Kuna magonjwa mengine maombi hayawezi kutoa, zaka ndio inatoa. Anasema atakemea alaye. Kuna watu wanatuta mali, wakati wao wa kukaa chini kula, ghafla anakufa anaziacha. Alaye amekuja kuchukua. Kuna watu ambao madeni hayawezi kuwaruhusu wakafurahia. Kwa nini?
Alaye anakuja kuchukua. Kuna watu watoto wao wanarudia madarasa. Kwa nini? Ili walipe ada mara mbili. Ni kitu gani kinaendelea? Alaye anakuja kuchukua. Kama leo, ndugu mtazamaji, utafanya maamuzi ya kumpa Mungu sehemu yake kuanzia leo, hii injili haiwezi kuenea mpaka kila mmoja wetu ameachilia sehemu ya Mungu na kuelekea katika injili. Pale kanisani ulipo, katika vipindi hivi, katika Upendo TV, kama kila mmoja wetu ataachilia sehemu yake, sehemu ya Bwana, injili itaenea. Watu hawataangamia pasipo kupokea injili. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu anataka chakula kiwe katika nyumba ya Bwana, na chakula sio kama chakula kile cha nyumbani. Chakula ni kama hiki unachosikia. Bila watu kujitoa nisingeweza kufikia wewe mahali ulipo. Kuna watu wametoa sehemu yao, ndiposa unaona TV hii inasafiri kila mahali kupeleka injili mahali ambapo wahubiri hawawezi kufika, lakini kupitia TV tunakufikia mahali ulipo, na Mungu anakufungua na Mungu anawabariki watu, kwa sababu kuna watu wameachilia sehemu ya Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nataka nikuombee siku ya leo, lakini kabla sijakuombea, nataka ufanye maamuzi leo ya kutoa sehemu ya 10 kwa ajili ya Bwana. Wachungaji wamekuwa wakituambia kuanzia leo fanya maamuzi. Mungu, chochote unachonibariki nitatoa sehemu ya 10 nikupe. Wale mwalimu wa makanisani, anza kufanya hivyo na utaona injili ya Kristo itakavyoenea kila mahali. Wewe ambaye unasema huna kanisa, utawasiliana nasi tukuelekeze namna ya kufanya, kwamba unataka kubadilisha biashara yako, kampuni yako, namba zitakuwa pale, utaelekezwa namna ya kufanya ili usipitwe. Kuna watu wana kanisa watapeleka zaka zao kule, lakini wewe ambao unasema sina pa kupeleka zaka yangu nitafanyaje? Nitakuelekeza namna ya kufanya ili biashara yako inuke kwa zile namba nitakazokupa. Leo ninakwenda kuambia biashara ya watu, na nisikilize, kuna roho ambazo haijalishi upako nilionao unaofungua watu, kuna roho ambazo siwezi kuzitoa kwenye biashara yako mpaka wewe umemtii Bwana na kutoa sehemu yake. Kama ningekupa nafasi ya kuuliza swali kuhusiana na zaka, maana naamini kuna wengi ambao wataniuliza maswali kupitia hizo namba zangu, na nitawasaidia kwa kupitia hizo namba, nitawasaidia na Mungu atawasaidia, nitawasaidia. Labda unauliza, nimekuwa ni kila zaka nifanyeje miaka yote? Nisikilize, toba ya zaka ni kuanza kulipa zaka leo, kuanza kulipa saa hiyo hiyo. Kama haukuwa unalipa kwenye mishahara mingine, kuanzia utakapopata hela anza kulipa zaka, na Mungu atakubariki unapoanzia kutii. Mahali utii wako unapoanzia, hapo ndipo baraka yako inakuanzia. Ninaamini wengi walio na shida katika hilo eneo, tutaongea nanyi kwenye namba hizo, na Mungu atanipa neema ya kupa jawabu. Nao ninapomaliza, nataka nikwambie sehemu muhimu zaidi katika maisha yako, kabla haujatoa sehemu ya mali ulizonazo, ni sehemu ya maisha yako ambayo ni moyo wako. Moyo wako ni kama zaka kwa Bwana. Unapotoa moyo wako kwa Bwana, hamna kitu unaweza kumzuilia Bwana. Kama ilivyo katika zaka, unapotoa zaka, Mungu anajua hakuna kitu unaweza kumzuilia. Katika 10% ya kila anachokupa Bwana, maandiko yanasema ni takatifu kwa Bwana. Na kama vile 10% ya mapato yako Mungu anaiheshimu, ndivyo anavyouheshimu moyo wako. Moyo wako ni sehemu ya 10, sehemu ya Mungu katika maisha yako, ambayo ukiitoa hamna kitu ambacho Mungu hawezi kukupa. Na leo hii, kabla sijaombea biashara ya watu, nataka nikuombee wewe ambaye unasema leo nataka kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, nataka kuokoka. Moyo wako ni sehemu ya 10 ya Mungu, ambayo ukiitoa hiyo, Mungu atashughulikia mambo mengine. Leo labda wewe unaumwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuachia maisha yako. Kila mara unapompa Mungu sehemu yake, anainuka kupigania maisha yako. Kama utatoa sehemu yako ya 10, umpe Bwana, uiwezeshe kazi ya Bwana. Ndio sababu wachungaji wanatuambia kila siku tutoe sehemu ya 10, kwa sababu hiyo sehemu moja 10 tu Itaharibu 90. Hiyo ni sehemu ya Mungu inayofanya 90 iwe ya maana. So ninakwenda kuomba leo, na baada ya kuombea biashara nitaombea wagonjwa. Kama una mgonjwa popote utamwelekeza kwenye TV, na Mungu ambaye amekuwa akiwafungua watu anakwenda kuwafungua leo. Lakini yote hayatakuwa ya maana niliyosema kama kwanza utatoa sehemu ya 10 ambayo ni moyo wako na ukampa Yesu. Nataka nikuombee ndugu mtazamaji, wewe ambaye haujaokoka na leo unasema, Mchungaji Emmanuel, nataka kuyatoa maisha yangu, sehemu ya 10 nimpe Bwana, sehemu ya Bwana katika maisha yangu, yani moyo wako. Rudi nyuma yangu, sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba Yesu nisamehe, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki wewe uliyekata shauri leo. Nataka ujue umeokoka, dhambi zako zimesamehewa. Ni wakati wa kuanza safari na Bwana. Ninakuombea kwamba utadumu katika wokovu hadi kuja kwake Bwana Yesu. Hautajua njia ya kurudi dhambini tena, katika jina la Yesu. Ninatangaza kila vifungo juu ya maisha yako, vifungo vya dhambi vikuachie kwa jina la Yesu, amen. Nao ninakwenda kuombea biashara, na kabla hiyo nataka nikwambie uliyeokoka, kuna namba zangu pale chini ya screen. Nataka nijue umeokoka na unatokea wapi. Na pia Jumapili hii naomba uende kanisani. Tafuta mchungaji mahali ulipo, karibu na wewe kuna kanisa. Unaweza kujiunga na wale wengine na ukaanza kukulia wokovu wako chini ya mchungaji ambayo moyo wako utakupendeza. Na unisikilize, kila aliyeokoka lazima uwe na mchungaji ambaye anailinda roho yako, na hapo unatoa zaka zako na sadaka zako. Na unisikilize ndugu mtazamaji, naombea biashara. Nyosha mkono wako. Wewe mwanabiashara, wewe mwanataaluma, wewe una kampuni yako, nyosha mikono yako na leo ninaibariki. Na kuanzia leo Mungu anaenda kufanikisha, na uanze kutoa zaka kuanzia leo. Wewe ambaye unanitazama, haukuwa unatoa sehemu ya Mungu, anza leo kutoa zaka yako, na ninakuhakikishia utaona shift kubwa kwenye biashara yako. Baba, ninawaombea watazamaji wangu popote wanaponitazama leo, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila mikono iliyolaaniwa ichume na watu wengine wale, ninaibariki leo. Kuanzia leo, popote watakapotia mkono wao, Baba, ninatabiri baraka, ninatabiri milango kufunguliwa katika jina la Yesu. Inuka Baba, kwa utii watakaokwenda kuonyesha kuanzia leo. Kemea huyo alaye, ninakemea roho ya chuma ulete. Baba, wanapoitika kwa neno lako na kuchukua hatua za imani, Baba inuka, haribu kila kinachokula mali zao. Baba, wakafurahie kazi zao. Baba, wakafurahie biashara yao. Wakiwekeza 10,000 wapate 100,000, wakiwekeza laki wapate milioni, wakiwekeza milioni wapate milioni 10, wakiwekeza milioni 10 wapate milioni 100. Ninatabiri haya kwa jina la Yesu, wape mawazo katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana imekuwa. Na kama wewe ni mgonjwa, nyosha mkono wako kuelekea TV hii pia. Baba, ninaombea wagonjwa popote wanaponitazama, ninaachilia upako juu ya kila mgonjwa. Ninakemea magonjwa ya korona, ninakemea magonjwa ya mauti, ninakemea vifo katika jina la Yesu. Wewe pepo la mauti, mwachilie huyo baba leo katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa huyu mgonjwa aliye mahututi, anapokea uzima leo katika jina la Yesu, amen. Kuanzia leo, ndugu mtazamaji, kuwa mwaminifu katika zaka yako, usizuie kwa Bwana na utaziona baraka. Mungu akubariki. Ni mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta anakuletea Redeemers Hour. Amen.